Mheshimiwa Rais tumepata baraka zake na idhini yake katika hili, kwamba kama program ni mkono kwa mkono, basi huu utakuwa ni mkono wake kwenye vijana maskini kabisa wa mikoa yetu ya Unguja na Pemba. Kwa mkienda mkiziangalia zile boti zimeandikwa Dr. Mwinyi na uchumi wa bluu. Mimi waziri nitakuwa natoa kwa niaba yake. Kwa nataka muamini na mkubaliane na mimi kwamba ule ni mkono wa Mheshimiwa Rais, amekuja kushika mkono wa kusini Pemba. Zile boti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zitatolewa kama nilivyokwisha kusema katika mikoa mingine iliyotangulia, zitatolewa bure, na niliwaelekeza wakuu wa mikoa kipindi nafanya uzinduzi kwamba kila mkuu wa mkoa atayarishe kikundi cha vijana karibu 20 na wakina mama karibu 10. Tutawapa hizi, tunajua hazitoshi na bado changamoto na shida kwa wananchi wetu ziko nyingi, lakini hatuwezi pia kuzitatua zote kwa wakati mmoja. Tutafanya kadri tutakapokuwa tunapata nafasi na fursa ya kufanya hivyo. Kwa hiyo nimesema kama tutafanya hivi kwa Wizara ya Uchumi wa Buluu, tukafanya kwa Wizara ya Elimu, tukafanya kwa wizara nyingine zote, itafika kipindi tutaona mkono huu umeshibwa kweli kweli na utakuwa madhubuti kweli kweli.
Hatuna budi kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuzawadia boti ya uvuvi, kiasi ya kwamba tulikuwa tuna changamoto kubwa kwenye suala la uzalishaji wa uvuvi, kwa sababu ilikuwa tuna boti ndogo, boti ambayo ilikuwa inatufanya tusifikie sehemu husika za mavuvi pamoja na uzalishaji. Lakini kupitia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujali vijana, tunamshukuru Mungu na tunamuunga mkono, na hii boti itatusaidia kwenye ufanisi mpana wa uzalishaji, na tunamuahidi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba hii boti tutaitunza na tutaitumia kulinganisha na malengo ya tulivyopewa. Ukweli ni kwamba sisi kama vijana tutaendelea kuwa naye mkono kwa mkono, bega kwa bega mpaka 2025, na tunamuahidi kwamba 2025 kwa jitihada zetu vijana anarudi tena.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa msaada wake huu aliotupatia wa boti ya uvuvi katika shehia ya Michenzani. Kwa kweli tunamshukuru sana, na sisi wananchi na wanawake wa shehia ya Michenzani tumepokea na tunamwahidi tutaifanyia kazi inavyostahiki na maendeleo kwa uwezo wa Allah yatapatikana, na yeye pia tunatarajia kumlipa mazuri katika 2025. Utaona baba mazuri tutakayokupatia na tutakurejesha tena kwa uwezo wa Mungu, utarudi tena madarakani uendelee kutufanyia mema zaidi na zaidi.
Tunamshukuru Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutujali vijana na kutupatia boti hii ambayo sio ya mkopo, ni bure. Tunamwahidi kutokana na boti hii tutaifanyia yale ambayo tumepewa na viongozi wetu, matumizi ambayo yatakuwa ni ya halali, na tunashukuru na tunamwahidi uchaguzi mkuu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutamrudisha tena kutokana na haya mazuri ambayo anayafanya rais wetu.
Neema ziendelee.